Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kuona sura hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo itakuwa utofauti kidogo. Most of the times mkionaga sura yangu video inakuwa ya utofauti. Lakini video ya leo itakuwa video tofauti kama mnavyoona hapo. Niliwaonyesha siku naifungua, nimeshaonyesheni mapishi tofauti tofauti ya kupika kwa kutumia Airfyer na kwa kutumia pressure cooker ya umeme. Lakini leo nitaonyesha namna ya kusafisha, kwa sababu mwenyewe nilikuwa napendelea kujua namna ya kuzisafisha na nimeshajua, na ningependa kuwaelekeza namna ya kusafisha. Kwa hiyo katika video leo nitaonyesha namna ya kusafisha pressure cooker yako na pamoja na Airfyer. Okay guys, nitaanza kwanza na Airfyer. Ni baking paper tu ambayo inatoka. Ndio mara nyingi sasa hivi nafanya hivi nikiwa natumia hii Airfyer, okay? Kwa hiyo hii naitoa na baki na hii hapa. Okay, hiyo unaosikia huko ni maji yanachemka. Kwa hiyo kama mnavyojua hii Airfyer inakuwaga ina hiki kibasket hiki. Kwa hiyo nikifanya hivi inatoka. Kwa hiyo ile nyingine ya ndani pia mnaona kama ina karanga. Baking powder hii moto. Sitaweka mpaka juu sana kwa sababu nahakikisha maji yasiingie humu ndani ya hiki kibasket. Kwa hiyo siweki mpaka juu sana. Hapo tu ni mwisho. Nitaweka pembeni, nitaiacha kwa muda, nitaanza kusafisha hiyo nyingine. Kingine kinachofuata ni hii hapa. Sasa hii umeona kwa huku juu, naangalia kwanza kwa huku juu. Umeona kama utaona kama kuna chakula chakula, unajua kwa sababu ya ule mvuke nini, kwa huku pembeni kuna chakula chakula. Na hii pia kuna watu nadhani inatoka, lakini hii haitoki. Ya hii unless unataka ufungue vyuma, which sitafanya hivyo. Umeona huku ni kwa juu, ambapo nitachukua hii scrub pamoja na sabuni then nitafuta hivyo, na huku chini nitafanya hivyo hivyo kwa huku chini, ambapo huku kuna vumbi tu. Okay. Kwa hiyo nitachukua hii, nitahakikisha tu ina ubichi kidogo, then nitaweka sabuni. Okay, kwa hapa nimemaliza. And na hili hapa silioshagi mara kwa mara. Lakini hiki kibasket ambacho kinabebaga chakula ndio ninachokioshaga mara kwa mara baada ya kupikia, especially ukipika vitu vyenye shombo kama samaki. Kwa hiyo leo ni mara ya kwanza ambayo nimelifuta, yani in short nimelifuta tu na liko safi vizuri. Kwa hiyo ninachofuata nitairudisha hapo juu, nianze kuosha hiyo pressure cooker. Osha vizuri kabisa ni kwa huku kwenye hii njia ya huku. Huku ndo napaosha, kwa sababu saa nyingine mchuzi nini ndio unakujaga wote hapa kwenye hichi kidude hiki. Pia kinaoshwa kwa sababu maji yote yanayopita huku yanakujaga kwa hapa. Kwa hiyo kuna kuosha, lakini kuna futa tu. Sufuria inaoshwa kila baada ya kupika. Hii sufuria kila baada, kama ya rice cooker tu, kila ukishamaliza kupika, ukishatoa chakula inaenda kuoshwa tu kawaida. Kwa hiyo mfuniko ni kitu kingine ambacho tunasahau, na mfuniko unaweka chakula sana sana. Huu mfuniko mimi nauoshaga mara nyingi nikishapika utumbo. Utumbo una shombo, kwa hiyo unabakigi. Kwa hiyo naioshaga, na huu mfuniko unatoka kama unavyoona hapo, naweza nikavuta hivi, umeona? Nikivuta hivi napata hii yenyewe, hichi ni rahisi zaidi kuiosha. Okay, kwa hiyo mfuniko unatoka, na hii raba ya huku pembeni pia inatoka hivi. Kwa hiyo ni rahisi, unaiosha vizuri raba na unaosha vizuri pia hivi vitundu huku vinakuwa na vinahifadhi uchafu. Kama unavyoona kwa ndani kuna mpaka mvuke mvuke. Kwa hiyo hivi vitu vinaoshwa. Umeona hiki hapa. Kwa hiyo ni safi. Kwa hiyo nitaifuta tu hapa huku ndani kama ninavyowaambia, huku ndani nafutaga tu. Sipaoshi, siweki, yani simwagizii maji ile kuosha, hapana, nafuta hivyo. Tabia ya kuweka mauchafu kwa huku, Chakula saa nyingine labda nafuta vizuri, and then nakuja na hiki kitambaa na pangusa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni safi tu hivyo. Kwa hiyo mfuniko ule sasa ndo wa kuwekea umakini zaidi ninavyoona mimi. Wakati usisahau bodi za hivi vifaa, lakini tunaona kwenye pressure cooker mfuniko sana unachukua sana uchafu, na kwenye Airfyer naona hiki kibasket kinabeba sana uchafu zaidi. Kwa hiyo nitaanza sasa kuviosha. Na upitishia kwa huku pembeni hivi, kwa huku taratibu. Na baada hapo nitasuza kwa huku, unaweza kukuta uchafu. Baada hapo nasuza hapo hapo, naweka pembeni na kuja kwenye hii hapa. Unaona sufuria ile ya ndani kila ukimaliza kupika jamani, hicho ni kitu obvious. Baada hapo kitu kinachofuata tutakuja kwenye hii hapa. Okay, na nitaanza nitaitoa hii kama mnavyoona, then nitaanza kudeal na hii hapa. Nitamwaga vizuri. Hope baking powder imeshalainisha uchafu wote uliopo ndani, uliopo kwa huku ndani, kwa utaona. Unachofuata tu tukitumia sabuni kidogo tu uchafu wote utatoka. Okay? Wakati nailaza, in case kuna maji yameingia, naika ilale kwa hivi hapa, itaka kwa hivi. Kwa kama kuna maji yameingia hata yatatoka tu. Okay? And then tunakuja kwenye hii pia. Hapa bado kuna sabuni. Okay? Kama mlivyoona sasa kwa huku chini ni safi. Unaacha sasa itoe maji, zikauke. Unaweza ukaweka juani nje ama ukaweka sehemu, yani zitoe maji, zi drip, zichuruzike yale maji yote. Hello guys, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umefika mpaka hapa, kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii, umependa idea hii ya kufanya usafi, let me know. Kama kawaida, asanteni sana na tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.